Yes, ahlan wa sahlan, karibu sana mwanamichezo, karibu sana mtazamaji wa Mashushu TV. Ungane na sisi kuanzia hapa mpaka hapo mwisho wa kipindi hiki, tutazame habari mbalimbali za kimichezo ambazo zimeweza kujiri ndani ya wiki hii, lakini pia tuweze kutizama matukio ambayo yamekuwa yakizungumzwa zaidi kuwa ni matukio ya kiutata, hasa matukio ambayo yalitokea siku ya mechi ya Simba na Yanga. Yes, matukio ambayo yalitokea siku ya Simba na Yanga pale uwanja wa Benjamin William Mkapa, likiwemo tukio ambalo linasambaa hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii la kadi za njano kuwa Che Malone Fondoh alipewa kadi mbili za njano na hakutoka uwanjani. Yes, inavyosemekana kuwa kadi moja alipewa Ngoma, moja alipewa Che Malone kwa sababu walikuwa wamekaa position moja ama sehemu moja, watu walitafasiri hivyo, hawakuelewa ni nani ambaye amenyoshewa kadi. Kwenye ukurasa wa Jemedari Said anaandika, waamuzi wetu wana matatizo mengi, wala hakuna haja ya kuwasingizia makosa au matatizo ambayo sio yao. Nimeona meseji nyingi zikinitaka kusemea hili kwamba Che Malone alionyeshwa kadi mbili za njano, kitu ambacho ni uongo wa mchana kweupe. Ukiangalia tu hiyo video unaona aliyefanya rafu na kuonyeshwa kadi ya kwanza alikuwa ni Ngoma, alifanya foul refa akamwonyesha kadi, ila Che Malone yeye alikuwa analalamika tu, na wakati kadi inaonyeshwa alikuwa karibu mwamuzi. Ili kuondoa hii sitofahamu, alipaswa kumuita Ngoma karibu yake akamwonyesha kadi, au wakati anaonyesha angeonyesha na ishara kwa mwashiria Ngoma kuwa ndo mwenye kadi. Vinginevyo haikuwa kadi ya Che Malone, ilikuwa ni ya Ngoma. Kadi ya pili ilikuwa kadi sahihi kwa Che Malone ambayo aliipata kwa kupinga maamuzi ya mwamuzi. Hakukuwa na haja ya kutengeneza uongo wote huu kuwapa waamuzi ambao bila uongo huu wa kutunga bado hawaishi kufanya makosa. Inawezekana waliotunga lengo lao ni kupotosha umma kwa kusema Che Malone hakustahili kucheza dhidi ya Namungo ili Simba wapokwe alama, lakini wanamtia doa mwamuzi ambaye alijitahidi kumudu pambano, wakashinda 5-1. Bin Kazmar, Voice of the Voiceless. Comment zimekuwa nyingi sana. Kwenye comment Edo Kumwemba anasema, na kama ingekuwa kweli huwa inatokea waamuzi hata Ulaya na duniani kwa ujumla huwa wanapitiwa mara kadhaa na wanakumbushwa na wachezaji wa timu pinzani. Sidhani kama kuna mwamuzi anaweza kufanya makusudi kumpa mchezaji kadi mbili za njano kisha asimtoe kwa red card. Jamani, acheni kukurupuka. Hii kadi ya kwanza kaonyeshwa Ngoma. Huyu anasema refa aligafilika tu, hayo ni makosa ya kibinadamu, kasahau. Anasema kuna kadi moja alipewa kimakosa, ndio maana assistant alimuita, alienda kuifuta bro. Acha miemuko, waambie Simba watuletee viongozi wa mpira na sio viongozi wa vikoba. Mwambie na mdogo wako anayejiita Yoweri Museveni asiwe na kurupuka kwenye kuandika insha zake bila kufanya utafiti. Anasema ayo, acha kukurupuka, soma kwanza ndo uandike utumbo wako. Anasema kwanza ukiangalia kwa makini mwamuzi hata hakuwa anamwangalia Che Malone, aliangalia mbele ambako Ngoma alikuwa na kadi zinapotelewa. Huwa wanaandika, kwa hiyo kama angekuwa ni yake kwenye majina angeona tu. Anasema I say wachambuzi wengine walipaswa kuchambua hata mchele so mpira. Mtoa taarifa kaweka YouTube na ndo anakotafuta hela, mtu anaanza kuchambua kwenye vitu serious. Basi kabisa mashabiki wote wa mpira tunajua kadi ni moja, lakini mchambuzi anahangaika kuchambua. Tuna safari ndefu sana. Anasema kwani huwa mnaangalia wapi kadi amepewa Ngoma hiyo, sio tumeshuhudia live. Anasema umeshinda ila hawajiamini watu, si wanaita vielele tu bila kufuatilia. Anasema ukipata muda wa okay, sawa. Anasema ya kwanza ilikuwa ya Ngoma, sema hawakumtoa vizuri pembeni. Anasema Yanga ni wapuuzi sana. Anasema kadi ya njano ya kwanza ilikuwa ni ya Fabrice Ngoma, ndio alicheza faulo, ila wakati refa anatoa kadi Che Malone ndo alikuwa karibu na refa. Jemedari karudia tena kutazama tukio la kadi ya kwanza. Anasema Makonde anakurupuka huyu. Anasema kadi ya Ngoma hiyo bro, unatudanganya wakati video inakuonesha kapewa Ngoma kadi ya kwanza. Hizo ni comment. Anasema wewe nawe huwa unatumia nguvu kubwa kwa vitu vidogo na visivyo na maana. Mbona hili tukio liko wazi, alipewa kadi ni Ngoma. Anasema hata wewe umeandika leo, ulikuwa wapi? Ni kama kila kitu hukuona. Voice of Voiceless umemaliza. Anasema kwa hiyo mwamuzi ana makosa siku zote, hatukujadili hadi leo baada ya kurudia mechi mara 10 ndio mnaandika. Wachezaji wa Yanga nao Hawakuona, benchi lao halikuona, uje uone wewe siku 7 baadaye. Yes bwana, hizo ni comment tu za wadau na mashabiki wa soka akijaribu kuchagiza na kutoa maoni kwenye kile ambacho kimeweza kuandikwa. Bwana, asante sana, endelea kubaki na sisi ili kusudi tuweze kukupasha taarifa mbalimbali za kimichezo kutokea hapa Mashweshwe TV, the brand of East Africa.